Tunashukuru Bwana kwa sababu ya dakika hii na nafasi hii ambayo Mungu ametupatia, ambapo ni wakati wa kupata neno la Bwana, na ninatumaini ya kwamba tumebarikiwa katika neno la asubuhi, ambapo tulikuwa na mafunzo na pia tumebarikiwa katika uimbaji, tumebarikiwa katika maombi. Bwana asifiwe. Na sasa tuko tayari kupata neno la Bwana tukabarikiwe vile vile. Bwana. And our theme today, praise the name of the Lord. God approves our thoughts. Praise the name of the Lord. God approves our thoughts. Somebody repeat that. God approves our thoughts. Let's come again. God approves our thoughts. Amen. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Na somo letu la kwanza tutatoka kwenye kitabu cha Mithali, mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Hapo ndipo somo letu litatangulia la kwanza. Bwana asifiwe. In the book of Proverbs, Mithali 16 mstari wake ni wa kwanza. Neno la Bwana lipewe sifa. Amen. Kama unaandika, kama uko pale, sema amen. Thank you. You can see we are together. Amen. The book of Proverbs 16 and verse 1 to verse 3. Bible says that maandalio ya moyo ni ya wanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mstari wa 3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Neno la Bwana lipewe sifa. Tushukuru Bwana. Mfalme mwema, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunaomba Mungu tupatie masikio yenye kusikia na moyo wenye kuelewa. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The preparation of heart belong to man, but the answer of the tongue come from God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jinsi ambavyo sisi wenyewe tuna mipango mingi, tuna kule kuwaza ndani yetu na kuwa na mipangilio katika mioyo yetu. Neno la Bwana lipewe sifa. Maandalio yote tulionayo katika mioyo, Bwana asifiwe. Lakini kile ambacho ni cha kustaajabisha ni kuwa Bwana huja akapima, na jawabu la ulimi ambalo litakalotoka katika ulimi latoka kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nataka tuipate kwa kifupi sana ya kwamba kila mara na kila mmoja nikimuuliza ni mpango gani ulio nao katika moyo wako. Pengine utasikia huyu anasema kwamba huu mwezi nina huu mpango. Bwana asifiwe. Katika siku kabla ya siku hii kuisha nina huu mpango. Neno la Bwana lipewe sifa. Hata pengine katika huu mwaka, wakati ambapo ulikuwa unavuka mwaka, kuna a kind of thought that you had and you present before the Lord and you said, God, if you help me, these are my thoughts, these are my plans in this year. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. But the Bible says, the answer of the tongues come from God. Praise the name of the Lord. Why? Biblia inasema kwamba bali Bwana huzipima roho za watu. Bwana asifiwe. Kidogo umekuwa na mipango ndani ya moyo wako. Huenda hata siku nyingine umeweka ahadi kwa ajili ya mipango uliyo nayo. Pengine una mpango wa kufanya jambo fulani katika in your future, lakini bado ungali unawazia ukipanga panga. Bwana asifiwe. But the Bible says God weighs your heart. God weighs your spirit. Praise the name of the Lord. So ni sawa kama mimi Back in the year 2005, I had a plan and I had a piece of thought. Nikajua mimi kwa sababu mimi mtihani ndio ninaenda kufanya ya class 8. Mimi Mungu ukinibariki nipate kitu fulani na mimi mpango niko nao nitaokoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And God comes, he came and weighs my thoughts. Akakuja akapima hiyo mipango niko nayo, hiyo plani niko nayo, hiyo idea niko nayo, akaipima akaona hii idea inaweza kuwa mzuri. Bwana asifiwe. Hallelujah. So God approves my thought. Praise the name of the Lord. He approves that. Hallelujah. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho nimesema na nina mpango, baada ya kupata hiki nitafanya hivi. Praise the name of the Lord. And God came and he weighs, akajaribu kuchunguza, akachunguza katika moyo, akaangalia, je, huyu mtu venye anasema ni kweli, anaweza kutimiza kweli? Bwana asifiwe. Hallelujah. Nakumbuka dada yetu amekumbuka kutoka mbali. Nilimuona area hii nikawa nimeshangaa. Mimi nilimjua pale soko ya mawe pale Kariobangi Market. Bwana asifiwe. She used to be my client, my customer. Kwanza mzuri sana. Wengine walipotea na deni yangu, lakini huyu hakuwahi potea nayo. Bwana asifiwe sana. Huyu alikuwa mungwana, alikuwa mtu ambaye ni mwaminifu sana. Bwana asifiwe. Na kila mara kwanza alinifunza Kijaruo kidogo. Bwana asifiwe. Nikiwa na kaguo kazuri alikuwa ananiambia maja maber. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Haya, ukiwa na nguo, ukiwa umebeba nguo ambayo si mzuri, alikuwa anasema kwamba marau manaraj, malao, hiyo sasa marau manaraj. Hiyo sasa akanifunza hizo. Bwana asifiwe. Sasa hii nimesahau kidogo kwa sababu sasa sifanyi ile kazi. Bwana asifiwe. Na nimefurahia kumuona. Uko karibu sana. Make this place your place of worship. Bwana asifiwe. So God will have to weigh your thoughts. Bwana asifiwe. Ana lazima apime. Je, kama vile ambavyo moyo wa dada wetu walisema, nitakuja nitafute hilo kanisa na nikiona pakiwa pazuri nitahudumu hapa. God weighs your thought. Bwana asifiwe. Mimi nilimuona hata siku nyingine nilimuona mahali hapo akiwa mbali, hata sikushughulika nikimuita, manake nilijua the days is coming. Bwana asifiwe. So anytime you have a plan or you have an idea, kila mara uko na jambo ambalo unataka unakusudia kufanya katika maisha yako, Mungu lazima kwanza apime moyo wako, apime nafsi yako, vile ambavyo ulivyo, vile ambavyo utakavyokuwa. Manake sometimes kuna watu wanasema nitafanya hivi, lakini hiyo ni mdomo tu. Bwana asifiwe. Lakini unapochunguza kwenye moyo ni mtu mwingine tofauti sana. Neno la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So the moment you have an idea, you have a piece of thought, expect God to come and approve it. Bwana asifiwe. So you'll never be able to approve for yourself. God has to do it for you. You want to be a singer, a professional singer, then God has to come and weigh your thought. Bwana asifiwe. Ni sawa nitamfanya kuwa mcheza chombo, kama vile nimeona wachezaji hapa wanacheza mpaka wote tunaanza kupeperuka hapa. Bwana asifiwe. God must weigh your thought. Neno la Bwana lipewe sifa. Ni mpango gani ulio nao katika maisha? Lazima kwanza Mungu apime moyo wako na nafsi yako. Una mpango wa kuwa mtumishi wa Bwana ama pastor, lazima kwanza Mungu aje akuchunguze katika moyo wako, aone roho yako. Je, mawazo ulio nayo yanaambatana na moyo wako? Praise the name of the Lord. Hallelujah. If God sees it, na anapoona hii inafaa, he will directly or definitely approve that. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Mstari wa pili unasema kwamba njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila mara ninapokusudia kufanya kitu fulani, Hili jambo linakuwaga sawa katika moyo wangu? Kila mara ambapo ninasema kwamba I release this one, it seems that I am okay. Back at my mind, I'm doing the right thing. But what about God? Bwana asifiwe. Mungu naye yuko anasema nini? Ni kweli mimi naona kufanya hii ndio mzuri, lakini God has come and weighs your thought, has to come and weighs your spirit. Bwana asifiwe. Lazima aje akupime, apime moyo wako. Haleluya. Hata vile ambavyo uligonga mtu mahali na ukapiga yeye kofi, yeye hilo jambo lilikuwa sawa moyoni mwako, na pengine hata ulipomgonga ulienda ukijisifu ukisema, ha, amejua mimi ni yule, mimi sichezangwi na mimi hapana nyosia mimi kidole. Bwana asifiwe. And it was right in your heart, back in your mind you did what was right according to you. But what about God? Mungu naye anasema nini? Kile ambacho umefanya, je, ni kizuri mbele za Bwana? Neno la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Sometimes ulipatana na mtu ukaona yule mtu pengine ameishiwa, ukachukua kitu, ukachukua fedha zako ukaenda ukambariki nacho. Yes, ni sawa umefanya vile, lakini Bwana haangalii kile umefanya kwanza, lakini anapima moyo wako. Lazima kwanza achunguze moyo wako, umepeana kwa njia gani? Neno la Bwana lipewe sifa. There are people, I remember there's a certain woman, and it's a living testimony. That woman alikuwa na kanisa kubwa sana, lakini kukaja katika kanisa lile shirika mmoja akasema kwamba mimi nitasimama na hii kanisa, nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani. Lakini lengo la kufanya yale mambo, buka yule mwanamke alikuwa mjane, mumewe alikuwa amekwisha fariki. Lakini yule mzee, manake lengo lake ilikuwa yule mama, yule mchungaji mke ambaye anahudumu pale. Akaja akatoa sana, akajifanya mtu anasimama na yule mtumishi sana, mpaka akasema kwamba nitaandaa crusade ambayo itagharimu around 300,000 na nitasimamia, usijali. Praise the name of the Lord. Little this woman knew that this man was after her. Bwana asifiwe. What about you? Kile ambacho unafanya siku ya leo, God has to come and weighs your heart. Bwana asifiwe sana. Whatever you are doing today, hata kukuja katika kanisani, God will weigh your heart. Hana haja na mambo mingi, anakuja anasema, anachunguza moyo, anaifungua kama kitabu, anaangalia vizuri. Bwana asifiwe. Ni sawa kunaulizwa ni nani amebarikiwa. Wewe unainua mikono unasema haleluya, nimebarikiwa. Lakini Mungu anaangalia moyo, anachunguza moyo wako. Je, ule mkono umeinua, hivyo ndivyo unamaanisha kwenye moyo wako? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Just see here. Moyo huo ndio Mungu anachunguza sana. We have so many plans, we have so many thoughts, but God will weigh the spirit. Bwana asifiwe. Verse 3, it says, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Neno la Bwana lipewe sifa. So this is the secret we have today. Wakati ambapo unaishi katika kuweka mipango na kuwa na mipangilio yote yako katika moyo wako, neno linasema kwamba manake hata ukiweka hizi zote, God will have to approve that. Mungu lazima atakuja angalie hii iko sawa, hii ipite na hii isipite. Praise the name of the Lord. After I am done with introduction, I will last quickly. Very quickly. Bwana asifiwe. Ukipotea hapa kwa hii introduction, jameni, hautanipata tena to the rest of the preaching service. Bwana asifiwe. You not get me any longer. Hallelujah. So the Bible is telling, nasema kwamba maandalio ni kwa wanadamu. Moyo wako maandalio ni yote, yote ni kwako, lakini mwenye kupima na mwenye kuapprove ama kuthibitisha kwamba kile unasema, kile ambacho unakusudia kufanya ki sawa, ni Mungu mwenyewe. Neno la Bwana lipewe sifa. Angalia, anasema sasa badala ya kufanya haya mambo yote, mtu ndiye atakuja kuapprove Hallelujah. Why don't you let everything before the Lord? Bwana asifiwe. Kwa nini usimkabidhi Bwana vyote ambavyo unakusudia kufanya? Praise the name of the Lord. Tumekuwa na mipango mingi zaidi, lakini tunaifanya yani kabla hatujamhusisha Mungu. But the Bible says ukabidhi Bwana mambo yako yote, mipango yako yote, maandalio yako yote, umkabidhi yeye peke yake, naye atathibitisha mawazo yako. Praise the name of the Lord. God will have to approve. God will approve all your thoughts. Praise the name of the Lord. Hata kama uko katika wapi, I'm so happy kwa sababu ya mtu ambaye na sasa nimeanza kurasa. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Moses. Moses alikuwa katika Misri, katika ile nchi ambayo walikuwa watumwa mahali pale, na akiwa pale akaona kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. And this man akaona Mwisraeli mmoja akipigwa, akaenda akakamata yule Mumisri, akagonga yeye, akaua. Praise the name of the Lord. But whatever he did according to the law, alifanya vibaya, na mfalme akaanza kumtafuta for that. Praise the name of the Lord. Hallelujah. But remember, it is not what you are doing, but it is what is inside your heart God is much interested with. Bwana asifiwe. Moyo wako, manake ni sawa aliua, lakini Bwana aliposhuka alitazama moyo wake. Kwa nini huyu mjamaa akakufa? Akaua? Kwa nini akaua? Kwa nini akainua mkono wake kuua? Why? God will have to investigate your heart, your spirit. He has to weigh your spirit. Bwana asifiwe. Lakini Mungu aliupima moyo wake asimwambie kitu, alafu akaondoka, akawa tu akobali tu anamchunguza. Bwana asifiwe. Siku ikaja wakati Musa aligundua ya kwamba mimi ninatafutwa. We are in the book of Exodus chapter number 2 verse 11 to verse 15. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati aligundua ya kwamba anatafutwa kwa sababu ya kosa kulingana na lile alifanya ama alitenda, he flee to Midian. Akatoroka akakimbilia Midiani. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbuka Bwana alikuwa amepima moyo na roho yake. Praise the name of the Lord. Kwa nini huyu mjamaa akafanya hivi? Kwa sababu aliona hawa watu they are so much innocent. Na huyu mwenye hata kupiga huyu anampiga tu bure. Bwana asifiwe. Na yeye pia ni mmoja wake. So akaamua kusimama katika pengo kudefend ama kupigania watu wake. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So God came, akachunguza moyo, akaona moyo ambao ni moyo wa kukomboa, moyo wa kuponya wengine, moyo wa kupigania wengine, moyo wa kuangalia wale ambao walioonewa. Akafurahishwa na huo moyo. Praise the name of the Lord. Moses alikuwa na certain peace of mind. Akasema kwa sababu Farao ananitafuta, what I will do, I will run for my life. Na akaanza kukimbia sana, akatoroka kwa muda, kwa njia ambayo ilikuwa gumu sana, mapito magumu sana, manake alipitia katika jangwa. Akakimbia na akaenda. Alipoenda akafika kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Jethro in Midian kule. Praise the name of the Lord. He was a Midianite. Alipofika pale akakaa kule na akajificha kule. Let me see. God weighs your thought. God weighs your spirit. Wakati alipofika pale, kumbuka huyu ni mtoto ambaye amelelewa katika ikulu, katika nyumba ya kifalme. Aliishi kukula vizuri, alivaa vizuri, alitembea kila mahali. Alikuwa hata wakati wanajeshi wanaangaliwa, he could even command. Ange command hata wanajeshi kwa sababu aliishi katika ikulu, katika ufalme. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya kutojipenda na kwa kuhurumia hawa wana wa Israeli, akaamua Kuvua hiyo kofia ya kutiishwa na kimaana sana, akaivua akaiweka chini, akaanza kupigania watu wake wanyonge. Bwana asifiwe. And he chose to flee to Midian. Praise the name of the Lord. Alipofika Midiani, guess what? Ile kazi alianza kufanya pale ilikuwa kazi ya kuchunga kondoo. Kondoo. Aliajiriwa kazi ya kuchunga kondoo. Bwana asifiwe. Mtu ametoka katika ikulu, ameanguka pia kabisa pale chini, ameanza kuchunga kondoo. Kondoo. Ana command kondoo, kondoo wewe kwenda pale, wewe kwenda pale. Aliishi ku command people. Right now he is doing that to the sheep. Na sio zake, ni za Jethro. Bwana asifiwe. Jethro. Not his own sheep, but someone's sheep. Praise the name of the Lord. Akawa kule. Naona ya kwamba siku moja Biblia inasema katika Exodus chapter 3 verse 1 now. Tumefika that verse 3. Verse 3 chapter 3, no, chapter 3 verse 1. Akawa akiwa kwenye kichaka fulani katika mlima mmoja ulikuwa unaitwa the Mount Hermon. Bwana asifiwe. Akiwa pale kwenye ule mlima wa Hermon, akawa ameona kitu fulani kinachomeka. Kumbe ni wakati ambapo Mungu sasa anakuja kuthibitisha ya kwamba kile ambacho nilichunguza moyoni mwako niliona kinafaa. Sasa nakutuma tena kule. Sasa sio kutoroka. Praise the name of the Lord. Sio kutoroka, ni sawa mpango wako ulikuwa kuokoa yule Mwisraeli aliyekuwa na uwao. Mpango wako ulikuwa kutoroka, ukimbilie maisha yako kwa ajili ya yule mfalme Farao. Na ukakimbia ni sawa, lakini na mimi mpango wangu na jinsi ambavyo ninaona, the way I have approved is this: I need you now to go back to Egypt. Praise the name of the Lord. Maana neno la Bwana linasema hivi in the book of Isaiah 55 and verse 8. Praise the name of the Lord. In the book of Isaiah 55 verse 8. Kwa maana mawazo yangu sio mawazo ya wanadamu. Praise the name of the Lord. Na njia zangu sio njia za wanadamu. Praise the name of the Lord. Maana ndio ile. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Praise the name of the Lord. So vile ambavyo mimi ninafikiria kukimbia, lakini hiyo sivyo Mungu anafikiria yako. Bwana asifiwe. Pengine huyu mtumishi wa Bwana aliona kuisha. Aliona yeye sasa ni kuisha maneno. Lakini Bwana alikuwa na mpango mwema na mawazo yake yalikuwa mema juu yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So God will approve your thought. Hallelujah. Kama wewe ungali una maono na ungali unafikiria kutenda jambo fulani, unafikiria pengine kumwabudu Bwana na kumtumikia Bwana katika maisha yako, God will come and approve that. If akiangalia na kuchunguza ataona yafaa. Praise the name of the Lord. Moses akatumwa tena na akawakomboa wana wa Israeli kwa kishindo na kwa nguvu nyingi sana, akawakomboa na ukuu wa Bwana ukaonekana katika Israeli. Tumpe Bwana na makofi mazuri. Misri walisumbuka na Mungu wa Israeli, na Israeli wakafurahia kwa sababu ya nguvu za Mungu wao. Praise the name of the Lord. So God will come to investigate and weigh your spirit. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Forget about the people, what people are talking about you or saying about you. Just don't forget about them. Focus to Him. Bwana asifiwe. Focus to the Lord. Anasema kwamba nikabidhi, nikabidhi, bring to me, nikabidhi mawazo yako, nikabidhi maandalio yako, nikabidhi mipango yako, nami nitathibitisha kile ambacho unataka. Bwana asifiwe sana. Mawazo yako ya Hallelujah. Msitambike, tusitambike mioyoni mwetu. I like the story of Jonah in the book of Jonah, in the book of Yona, mlango wa kwanza. Neno la Bwana linasema kwamba Yona alikuwa ametumwa na Mungu kwenda, Alikuwa nabii na ni nabii ambaye ameheshimika sana. So we see the story of Moses, God approves that. Na akasema sasa ni wakati utaenda na watu waliuawa. Kwanza hii tunasemaga plague hii ya the last plague. The plague, the Passover. People, so many people were killed. The firstborn of Egyptians. Hallelujah. And ni kwa watu na kwa wanyama. So many deaths zilionekana pale. Why? God approves the thoughts of his servant Moses. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ikafika sasa kwa Yona. Yona anakimbia uso wa Bwana and the presence of God. In the book of Jonah chapter number 1. Anakimbia, anatumwa na Mungu, nenda Nineveh. Naye anafikiria hapana, wewe Mungu hapana, mimi siwezi enda huko. Akakimbilia Tarsis na he boarded a ship na akaingia katika ile meli na akaelekea katika Tarsis. Let me tell you, God will approve or disapprove your plan. Praise the name of the living. Alipoanza safari kwenda na kukimbia, guess what happened? Bwana akatuma upepo mkali sana, ukakuja ukaanza kugonga ile merikebu. Na wakati ambapo ilikuwa vile, utaendelea tu kutupatia hapo, endelea tu polepole tu. Leo sina masaa mingi, tulisifu sana. Masaa ikaenda kuenda. Sasa hawa watu wa Mungu wataenda kujisomea nyumbani. These things is iko live. Na pia wale ambao wanatutazama YouTube, Facebook, God bless you. God bless you so much. Hallelujah. Hata nyinyi mtaenda tu muangalie tena na tena. Bwana asifiwe. So you continue watching, continue viewing that. Praise the name of the Lord. Wakati Yona alichukua merikebu akakimbia uso wa Bwana, what happens? Wakati yule Mungu akakasirika, manake alipima moyo. Alipopima moyo wa huyu mtu ambaye anaitwa Yona, aliona nini? Wacha tusikie ni nini aliona. Alitazama Yona katika roho yake akaona huyu jamaa ni mtu wa kujipenda, ni mtu ambaye hatakii wengine mema, ni mtu ambaye hafurahii wakati wengine wanasaidika. So that's why he decided to run away from God. Bwana asifiwe. Na wakati alifanya vile, Mungu alifanya kitu, katuma upepo mkali sana, ukasababisha mali zao kutupwa kwenye bahari, ikasababisha mambo maafa mengi zaidi pale kwenye bahari. Na mjamaa alikuwa amelala kule chini, lakini nahodha alipokuja akampata amelala, akamuuliza, wewe, what are you doing sleeping here when we are perishing? And then akamwambia, oh, what? Akamwambia kuja, lazima tupige kura. Kura hazikuanza kupigwa ati wakati wa Kenyatta, hapana. Kwanza Kenyatta, by the way, wakati wa Kenyatta kulikuwa na kura? Nadhani kura zimekuja wakati wa mtu ambaye anaitwa Kibaki, si ndio? Oh, Moi imekuja kwa sababu alitawala kwa miaka kadhaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini yeye kuingia mara ya kwanza pia hakukuwa na kura. Haleluya. Look here. Wakati ambapo walipiga kura ya kuangalia ni nani ambaye amekosa na ni nani amesababisha hii maafa yote, kura ikamwangukia yule mjamaa, yule mwenye kulala, yule mjamaa wa usingizi. Praise the name of the Lord. Na leo ninafurahia sana kwa sababu everyone is sober. Hallelujah. Hebu angalia mwenzako kama amelala, kama amelala muamshe, mwambie, Yona amka, what are you doing sleeping here? Kuna maonyesho hapo. Mwambie Yona, what are you doing sleeping here? Come, wake up and call your God. Bwana asifiwe. Look here. Kura ilipomwangukia yule mjamaa, aliwaambia, sikilizeni, mimi ni mtumishi wa Mungu na sio Mungu hivi hivi, ni yule Mungu aliyeumba hii bahari, mwenye anaweza kuleta upepo, mwenye ambaye anaweza kutuua na kutufanya tukaishi. I am the servant of him. Bwana asifiwe. Wote wakatetemeka, wakamuuliza, now what shall we do? Na nini inaendelea? Mimi nilikuwa nakimbia yeye kwa sababu aliniambia niende kule, nikachagua kwenda huku. Wakamuuliza, sasa kwa nini umetufanya hivi? Kwa nini? Akawaambia, hapana, msijali. Praise the name of the Lord. This is now the thought Mwambie mwenzako the thought. The thought. Hallelujah. Mwambie mwenzako the thought. Yeye akawa na akili fulani, akajua ili nipotee Mungu kabisa na nimtoroke Mungu kabisa, inanipasa niwekwe kwenye bahari. Praise the Lord. Nitupwe kwenye bahari. Baada ya kutupwa nitakufa na huyo Mungu hata nituma. Praise the name of the Lord. But God came and he weighs his spirit. Kadua kajamaa, kajaja. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunatafutaka kuwa wajaja mbele za Bwana. Unataka kuwa mjaja, unapitia kando. Lakini Mungu naye anapima moyo. Mungu, Biblia inasema kwamba tuwekee verse 17 ya hiyo Jona. Wakati aliposema awekwe atupwe kwenye bahari, guess what? Hallelujah. Maana Mungu alikuwa amemchunguza moyo wake. Hivi ndivyo ilifanyika. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwambie mwenzako, God's ways the spirit. Hallelujah. So there is no way out. Wakati ambapo umeingia katika huduma, you have a calling, there is no way out. Praise the Lord. Hakuna kukimbia, hakuna kupenya, hakuna kuoverlap. Bwana asifiwe. You must wait until God approves your plan. Praise the name of the Lord. Hello. Wakati alipotupwa pale kwenye bahari, neno linasema kwamba Mungu alikuwa ameweka samaki tayari. Samaki si samaki wa kawaida, samaki mkubwa. Wewe wakati ambapo umekula kidheri, ina take how long kufanya digestion? Digestion allow 2 days. Bwana asifiwe. Nisikie kwamba ukikula nyama unafaa kukaa wiki mzima kabla hujakula nyama nyingine, lakini nyinyi mnafanyaka hivyo. Hiyo si hapa Kenya. Wewe unararua leo, kesho unataka ingine. Eh? No, Bwana asifiwe. But see, Jona ako katika ndani ya tumbo la samaki, in the belly of fish. Na ako pale for the first day, no digestion which is taking place. The second day, no digestion which is taking place. The third day, hata kama kuna digestion ni ya vile vitu zingine anakula, lakini sio huyo. Praise the name of the Lord. God weighs the spirit. Hallelujah. God has to approve whatever you are planning to do. Wait, God is the one who is approving that, not you. Praise the name of the Lord. Maana mawazo yako ni kidogo sana when you compare with that one of God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yona alijipata kule alikotumwa na Mungu. Na wakati alijipata amefika Nineve, alianza kuongea akasema, watu wa Nineve, sikizeni sauti yangu, maana Bwana anasema hivi, anakuja kuwamaliza kwa sababu mmeenda kinyume na njia zake. He is coming to destroy. And guess what? Wakati walisikia vile watu wa Nineve, hebu angalia, tuache kuwa na roho ya wivu ama roho ya kutokuwa na utu ndani yetu. Wakati wale watu walisikia hiyo sauti tu, kuna watu wanatarajia tu kusikia sauti yako wakageuze mawazo yao. Wakati walisikia, the Bible says, walifua mavazi yao ambayo ni ya kifahari, wakavaa mavazi ya magunia, wakajipaka jivu, wakaenda mbele za Bwana, wakamulilia Bwana, and God heard their cry and he saved them. Praise the name of the Lord. Lakini mjamaa alitaka waangamie. Ni watu wangapi wametaka mipango yao ni wewe uangamie? How many? Mipango yao ni wewe uangamie. Lakini mpango wa Mungu ni wewe ukaishi, utubu dhambi zako ukaweze kuishi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. God approves every thought that you have. Bwana asifiwe. Ya Yona hakuna hata moja ilikuwa approved. Manake alijaribu kufanya hivi, God never approved that. He tried to do this way.
God never approved that until wakati ambapo Mungu aliona hii ndio inafaa, na hapo basi mpango wa Bwana ukaweza kutimia. Praise the name of the living God. Sio vile ambavyo umepanga, ni vile ambavyo Mungu amekupangia. Sio vile ambavyo unakusudia kufanya katika huu mwaka, ni vile ambavyo Mungu anataka ufanye, hivyo ndivyo utafanya. Praise the name of the Lord. Hii haitoshi. Mimi niwaambie kuhusu mtu mmoja, watu fulani kadhaa ambao walikusudia, walikuwa na a certain thought. In the book of Genesis chapter number 11. In the book of Genesis chapter number 11 verse 4 up to verse 8. These people waliungana, watu wa pale Israeli waliungana wote, wakasema kwamba wacha tukaweze kutengeneza Babeli, nyumba ambayo ni mnara mkubwa, a very beautiful tower, waitengeneze na ule mnara ukakuwa umetoka hapa duniani ukafike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Walitaka wakitaka kwenda mbinguni, wanaenda wanaongea na Mungu, alafu wanateremuka, wanaendelea na mambo duniani. That cannot happen. The Bible says, for my mind or my plans are not like that one of a man. Bwana asifiwe. Mipango yangu sio ya wanadamu. Yaani wakajenga, wakawa na a certain peace of thought, peace of mind. Wakasema haya, na tujenge na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Bwana asifiwe sana. Angalia. Yaani wakasema tunataka kujitengenezea jina. There are so many people, they are doing, wanataka tu kujitengenezea jina. God check the motive. Mungu anaangalia mawazo, anaangalia moyo. Bwana asifiwe. Kile unafanya siku ya leo, kile ambacho unakusudia kufanya, kama hii mambo ya politics, sipendi kuziongea sana kwa sababu sijawahi kuwa mwanasiasa. Hallelujah. Kenyans, tafadhali. Ati lengo yenye tuko nayo kubwa ati ni ya kung'oa mwenye ako kwa mamlaka. Kwanza tuweke chini. Sasa hiyo ndio lengo kubwa tuko nayo. God the motive. Mungu anaangalia moyo. Anaangalia moyo. The spirit. That's what God check. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yaani wale wanataka wajenge, watengeneze mnara ufike kilele chake kifike mbinguni, na hapa mguu wake ukue hapa duniani, the base ikue hapa duniani, wajitengenezee jina. Hallelujah. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Kuna wengi ambao wanataka kuanzisha kanisa so that they may compete with other pastors. Hallelujah. There are so many people who want to open a business like that of yours so that they may compete with you. Hallelujah. But God check the motive. God check the spirit. God check your thought. Hallelujah. Somebody say amen. Hallelujah. Wakati ambapo una mpango, ni vema kabla ya hata kufanya mpango wako ukamjulishe Bwana. Biblia inatuambia kwamba tumtegemee Bwana kwa mambo yote tunafanya. Ni sawa. I want to add another baby. Nataka kuongeza na watu na youth. Tugeni wanailika mazuri. Leo ndio mmecheza ile kali sana ambayo imefanya mpaka Kefas apige duru. My son alikuwa amepiga duru hapa, alikuwa anauliza kai. Na huku si tunakujaga kupata amani. Sasa tena hii imekuwaje watu wanapigwa? So praise the name of the Lord. So you congratulations. Bwana asifiwe. You are doing very good. Hallelujah. Now God check the spirit. Anaangalia na chunguza moyo. Hallelujah. Mwambie mwenzako, God approves the plan. Hallelujah. God must come and approve your plans. Sio wewe vile ambavyo unafanya ndivyo itakufanyikia. Hapana.
No, God has to come and observe, investigate. He has to come and investigate your heart. Bwana asifiwe. Achunguze. He has to interrogate you. Bwana asifiwe. Akuchunguze vizuri kama mwana CID ili ajue huyu hii thought ako nayo, hii mpango ako nayo, hii maandalio ya moyo ako nayo, je, ni nzuri ama si nzuri? Hawa watu walipanga kujipatia jina. And you know what? God cannot share his glory with any man. Anyone. Not here on earth, not in heaven. Bwana asifiwe. Kama unataka kubishana ama kung'ang'ania the glory of God, then God will never approve your plan. Bwana asifiwe. Mungu hatawahi kuthibitisha mawazo yako. Praise the name of the Lord. Now what are you planning to do in this year? What are you planning to do in this month? Is it God pleasing? If not, that plan will go unapproved. Praise the name of the Lord. Itaenda hivyo na haitawahi thibitishwa. Mungu hatawahi pitisha. Kwa sababu gani? Una mpango mbaya. Bwana asifiwe. Hallelujah. God approves our plan. Guess what happened in those days of Babel? Wakati walianza kutengeneza mnara, wakaanza, Mungu akashuka. Tuliambiwa hapa na our Michael, our very able pastor of youth, Michael. Bwana asifiwe. Michael alituambia kwamba Mungu alishuka kutoka mbinguni. So whatever thought they had, it cost Mungu ashuke mbinguni, akuje mpaka pale atazame nini wanafanya. Akaona haya, hawa watu ile idea wako nayo hii si mchezo. Praise the name of the Lord. But God alipoangalia mioyo akachunguza, he did something small, something small, because he never approved their thought. Hakuyapitiza mawazo yao. He confuses their language. Some say amen. Akakuja akacheza na lugha zao. Yaani huyu anaongea, for instance, kama saa hii nikianza kuongea Kigiriama hapa, hakuna mtu atanijua, atajua venye ninasema. Bwana asifiwe. Nikikwambia ndehere gĩciko gĩa tĩri, hiyo utajua kweli? Mama ni akuruthu paki. Nakuuliza hivi, ndio ndehere gĩciko gĩa tĩri, utaniletea nini? Anasema, unasema na unaona ninaongea, my mouth is moving and it's like I'm demanding something from you, but you can't understand me. So this is what God did. He confuses their language. Akakuja akafanya mchezo, akacheza na lugha. Yaani huyu akaongea hiki, huyu akaongea hiki, huyu akawa Mkikuyu, huyu akawa Mgiriama, huyu akawa Mkisii, huyu akawa Mluhya, huyu akawa Mkamba. Yaani sisi sote tukawa hatuelewani. Bwana asifiwe. Hallelujah. And guess what? Mpango wa Mungu ulikuwa watawanyike katika dunia nzima, waijaze dunia. Lakini hawa wanasema tutajitengenezea jina, manake hakuna asawahi simama kupigana na Mungu akafaulu. Sisi tutapigana na yeye na wazo lake tutapigana nalo, hatutatawanyika, tutakaa hapa, hatuendi mahali. Bwana asifiwe. Vile ambavyo nilijipata Mlima Kenya sijui. Bwana asifiwe. Vile ambavyo my sister ulijipata kule Western hata hukujua. Hallelujah. Vile ambavyo ndugu yetu alijipata kule Ukambani hakujua. Praise the name of the Lord. But because God confuses their language, God never approved their thought. Hallelujah. So sio mipango ulio nayo yote ambayo Mungu atakayeweza kuidhibitisha. Sio kila mpango. Kuna mpango mingine Mungu baada ya kuangalia anaona huu mpango si mzuri. Praise the name of the Lord. Kama mimi kuna wakati nilikuwa sana nikitaka kununua gari na nikapanga mipango, nikaanza kuambia wale watumishi wa Mungu hapa, nitafutieni ile gari mzuri. Kwamba kwanza kwa kuna moja nilimwambia, unaona kama hii ndio natafuta, nataka.
Akaniuliza, kwani basi unataka gari kubwa aje? You remember that? Praise the name of the Lord. But God never approved that. Mungu hakupitisha hiyo. Hakupitisha hiyo wazo. Kwa nini? Aliona huyu jamaa ukimpatia gari. Yaani yeye anaona gari tu. Hajui kana kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa mafuta. Hajui kuna kitu kinaitwa service. Wewe wenye mko na magari msibutirikanishe. Hajui kama kuna kitu ambayo inaitwa nini? Spares. Kuna hii nataka kwa TS, NTSA. Mnataka kufanya nini? Kuna stickers mnaenda kurenew. Kuna kitu kingine nasikiaga inafanyiwangwa. Insurance. Yaani kuna mambo kadha mengi zaidi ambayo inahitajika. Nikauliza, nikaenda siku moja nikafanya kwa Google. Nikauliza hii gari yenye ninatafuta hii. Nikauliza mguu yake ina cost pesa ngapi? Kuangalia pale nikaambiwa 20,000. Huh? Gefa! Ki 20. Hey, nikasema hapana. Moja hiyo nikamoja. Praise the name of the Lord. Nikajua, hey, Mungu nimejua ni kwa nini you never approve my thought. Kwa nini nimejua? Kwa sababu gani ninatembea mguu? Nimejua ni kwa sababu gani. Hallelujah. Sijui wewe ni nini ambacho umekuwa ukiomba and God never approved that. Pengine ni kwa sababu anapokupima anaona hii ni taabu na shida ninakuongezea. Praise the name of the Lord. Tumpigeni Bwana makofi mazuri ambaye anapima mioyo, anapima nafsi zetu. Hallelujah. Mpaka nikaangalia sasa, nikiangalia mtu ako na gari nasemaga, hey, huyu mtu mtolee kofia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. This person mtolee kofia. Neno la Bwana lipewe sifa. Because God, before he approves your thoughts, he must check your heart. Bwana asifiwe. Lazima akuangalie vizuri. Pengine mimi nilikuwa, unajua mimi ile vitu nilisimamisha mbele za Bwana. Ati wewe Mungu unajua, saa ingine naitagwa kuhubiri na wachungaji wengine wanaingia magari, mimi naenda mguu, naitisha pikipiki. Sasa mimi Mungu sione kitu wewe, sioni. Mungu akaangalia akaona hii hapana. Hii ni upuzi tu. Bwana asifiwe. Angalia hiyo moyo, hii moyo wako hii ina kweli. Bwana asifiwe. And God never approved that. Bwana. Sasa ile kitu unataka kufanya siku ya leo, lazima kwanza Mungu achunguze moyo wako, aone wakati nikimpatia. Kuna wengine akipata kakari kama kale, watu wengine hawatapata amani. Kwa sababu gani? Yeye atajawa na roho ya kiburi. Kuna mtu alikuwa kanisa ndogo, na niliwaambia hiyo kitu, aliponunua gari hakukanyanga hiyo kanisa tena, akaenda kutafuta zile kanisa kubwa kubwa ziko na parking. Praise the name of the Lord. So God yes approved, lakini mwisho mwisho wake uliona vile alifanya. Bwana asifiwe sana. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Babeli haikuendelea. God never approved their might. Haku approve their thoughts. Aliacha hiyo mpango. Biblia inasema kwamba huo mnara haukujengwa, ulisimama papo hapo na haukuwahi endelea hadi wa leo. Neno la Bwana lipewe sifa. Mipango tulio nayo, ukitaka mpango wako uende salama, mjulishe Bwana. Haleluya. Mjulishe Bwana, mkabidhi Bwana, mkabidhi tu, na yeye ataweza kutimiza hiyo ndoto yako, itatimia kama utamkabidhi Bwana, kama utamhusisha Mungu katika mipango yako, itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. We have someone by the name in the book of Job. No, it's not Job, in the book of Judges. We have a certain guy called Jephthah. Jephthah aliomba kwenda kupigana na maadui. Na wakati the book of Judges chapter number 11 starting from verse 30. Judges chapter 11 starting from verse 30. We have a certain man called Jephthah. Jephthah, he plans to go and fight Ammon. Wale watu walikuwa wanaitwa Waamoni. Akapanga kwenda kupigana na wale watu. Na alipopanga, guess what? Kuna kitu aliambia Mungu. Haleluya. Ewe Mungu, hii ndio ombi langu. Utakaponipa ushindi kwa hawa watu wa Amoni, niwapepete wote, nikaweze kuwavunja na kuwapiga kabisa, na nikawashinde. Hivi ndivyo nitakavyofanya.
Kile ambacho kitakachoweza kunilaki kwenye lango ninapoingia katika nyumbani kwangu ndicho nitakachokupa. Praise the name of the Lord. Na Mungu alipo, achani niwaambie, God approves every plan you have. God will approve or disapprove your plan. Wakati aliposikia Mungu hivi, haya, haya, kuna kitu nitapewa hii mwezi yote, sijaahidiwa kitu na mtu. Akajua hii lazima nitafanya hii, na aka-approve haraka sana. He approved the idea or the thoughts of this man called Jephthah. He approved that. Na alipoenda pale kwa Amoni, aliwapiga kama kitu kingine. Lakini wakati ukafika sasa, na hapa tunakuwaga na shida wa jameni. Hapa ndipo shida inakuwaga. Wale ambao wanaendelea kuweka, uende tu uweke tu mpaka ufike mstari wa 31. So 30 na 31, ukiendelea hivyo pole pole. Bwana asifiwe. Look here. Aliporejea nyumbani, guess what? Alikuwa na mtoto mmoja, hakuwa na mtoto wa kiume, alikuwa na mtoto wa kike, msichana. And that lady kakaja kidansi vizuri, kakiimba vizuri, kakadansi, kakadansi, kamebeba maua, kakaenda kumlaki baba yake. Woi. Wakati baba yake aliona vile, alimuuliza, mwanangu, what have you done to me? Instead ya kufurahia kwamba kile ambacho kitanilaki, na kwa sababu Mungu amenipatia ushindi, nitatimiza vile ambavyo Mungu aliniambia. Alianza kulia, umenifanyia nini? Umenitenda aje? Praise the name of the Lord. God approve your plan with a reason and with a purpose. Bwana asifiwe. Ni sawa, nimekutimizia. I want to see you whether you be faithful. Na ni kweli, this Jephthah never changed his mind. Hakubadilisha mawazo yake. Alimtoa msichana mtoto wake mwanaye, akamtoa sadaka kwa Bwana. Tumpigie Bwana makofi mazuri. So God sometimes will approve your plan. Though wakati mwingine tunafanya mipango yetu ni mibaya, lakini kwa sababu Mungu anataka tuone ya kwamba bado angali pamoja nasi, sometimes he choose to approve, kwa sababu wewe ulifikiria kidogo, lakini mawazo ya Mungu na ya wanadamu ni tofauti sana. Yeye pengine alidhani ya kwamba ataona ng'ombe amekuja akikimbia hivi. God's plans, he must interrogate your heart. Bwana asifiwe. Listen here. Pengine alifikiria hata ni mtoto wa jirani atakuja kumlaki pale kwenye lango. Mungu hakufanya vile. Alichagua mtoto wake. Praise the name of the Lord. Sometimes before you have a peace of thought and peace of mind in you, you need to think and involve God. Involve God first. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So that is the case. Bwana asifiwe. Can we see the last one? In the book of Job. Nataka mjifunze. Jifunze sasa na hii nayo ni nyingine. In the book of Job chapter number 1 verse 6. Hii tutasoma. Tutasoma kidogo. Kisha nielezee mengine. The book of Job chapter number 1 starting from verse 6. Hii nataka tusome sisi wote tuangalie. So does God approve the plan of the Satan? Shetani ako na mipango yake juu yetu. Tumeambiwa hapa he was the old serpent. Now he is the dragon of today. Let us see. Palitokea mtu, nimesema Job ama umesikia Yona? Ah, ni Job. The book of Job chapter number 1 verse 6. Amen. Yani Shetani alikuwa pale. Siku moja the sons of God, they gathered together. This is how it inasema. Walikusanyika siku moja, wana wa Mungu walipokusanyika, this is what happens. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Sikiza hapa. This is now the Satan ambaye ameenda katikati ya wana wa Mungu. What happened? Number 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mtu mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Aha. Angalia hapa. Ya Mungu ameanza kumsifu kwa sababu ya tabia zake na mwenendo wake. Ndipo shetani akamjibu akamwambia, sikia hapa, Bwana akamwambia Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Hivyo ndivyo shetani alimwambia. This is now the devil. Huyo Njoroge anamcha Bwana bure. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Yaani ukweli unafikiria mimi ni zizi? Wewe unafikiria mimi ni zuzu? Mnasemaga zuzu ama nini? Mimi unanifanyaga mimi ni unafanya sisi mimi ni zuzu, mimi shetani, mimi unafikiria mimi sijui. Vile umemzingira, alafu umemtajirisha, ako na mali. Yaani kila kitu jaribu uguze tu hivi. Hiyo kidole unavunja haraka sana. Sasa huyo mtu unasema anakuamini namna gani? So this is the plan of the devil. Look here. Lakini nyosha mkono wako. Huyu ni shetani sasa. Nyosha mkono wako sasa. Uyaguze hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Angalia. Ukiguza tu alicho nacho, guza, atakukana na atakukataa mbele ya macho wazi, hadharani. Tunasemanga hadharani. Praise the name of the Lord. Basi Satan had a thought. Did God approve that? Let's see. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akamwendea Ayubu. Bwana asifiwe. So God approved the plan of the Satan. Oh my God. Kwa nini Mungu una approve mipango ya shetani, yule mtesi wetu? Kwa nini Mungu aka approve ama akathibitisha mawazo yake? Ni kwa sababu ana mpango mwema juu yako. Praise the name of the Lord. In the book of Jeremiah 29 and verse 11, the Bible says, for the thought I have for you are good thoughts, to do you good but not evil. Bwana asifiwe. Yaani mpango nalio nao juu yako ni mpango mzuri, sio mpango mbaya. Bwana asifiwe. Yaani Shetani amepewa approval, akaambiwa nenda. Hiyo mali yake iko mbele yako sasa. Wewe sijui kuna wakati ulipoteza kitu. Nakumbuka ndugu yetu chairman, kuna siku moja gari yake iligonga na ikafinywa finywa ikakuwa imeisha. God wanted to test you. Hallelujah. God wanted to put you in test to see whether you can pass. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sometimes God will approve the plans, the evil plans, things, the bad plans to happen on your life. Mambo mabaya kufanyika katika maisha yako, lakini sio mpango wake. Mpango wake ni wa kukutendea mambo mazuri. Praise the name of the Lord. Nafurahia Mungu sana siku ya leo. Manake mambo zingine pengine unaweza uliza, kwa nini pastor Mungu aka-approve mkono iende? God wanted to show the devil that it is not because of good health, it is not because my son is strong and whole, but even if you touch his body, he will continue trusting in me. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Sometimes God will allow bad things to happen in your life just because he has got a good plan for you. Bwana asifiwe.
Mipango unapata kwamba pia hata maisha unaishi ni ya kung'ang'ana. Yaani unajaribu huku, unajaribu huku, unajaribu huku, lakini nazidi. Kumbe Mungu anataka, ana mpango mwema, ameapprove hiyo mambo ikupate ili imani yako ionekane. Praise the name of the living God. Kama wewe ni mtu ambaye uko katika imani, tazama yote yatakao happen kwako yamekuwa approved na Mungu mwenyewe ili ukuje ujaribiwe. Biblia inasema kwamba in the book of Romans chapter number 1, for God never approve, no, never test anyone. In the book of Romans chapter number 1 verse 12 there. God never approve. God never tests anyone. No, he approved but he never tests anyone. Bwana asifiwe. It happens to Job. What happens next? Biblia inasema kwamba mwili wake, shetani alirudi tena. Maana amejaribu mali yake akasema, hey, mpaka watoto wote wakauawa, wakabaki yeye na mke wake. The two of them. But get what? The devil hakuridhika. Akamrudia Bwana. Akamwambia Mungu, na ni kwa sababu ya huu mwili umempatia mzuri hivi. That's why he is so strong. Bwana asifiwe. Akamwambia ni sawa, nenda uguse mwili wake, lakini roho yake never touch. Don't touch that. Bwana asifiwe. Akaja akampiga kwa majipu. Katika now that is Job chapter number 2. Mpaka mke wake akamwambia si umkufuru huyu Mungu. Yet the devil is trying all means. Anajaribu pande hii ikizidikana, anakuja kwa pande hii. Mpaka akapita kwa mke wake, anamwambia we, si uende uambie mume wako amkufuru Mungu ili akufe aache kuteseka. Sasa kama ingekuwa ni Job, Job angekuwa tayari amesha mkufuru Mungu. Lakini Mungu ni nani? God test. He tests the spirit. Bwana asifiwe. Hallelujah. Siku ya leo sijui ni mipango gani ulionayo. Bwana asifiwe. Sijui ni mipango gani ulionayo. Sijui ni mpango gani umeweka mbele za Bwana. Lakini ningetaka kukuambia tu kwa upole na kwa ukamilifu mzuri ya kwamba mkabidhi Bwana hoja zako. Mkabidhi Bwana mipango yako. Usijifanyie mipango yako mwenyewe. Just let your need be known to God through prayers, supplications, and thanksgiving. Hallelujah. God will never approve some plans. Kuna mjamaa in the book of Luke. This guy in the book of Luke chapter number 12 verse 1 up to verse 6. This man alivuna mavuno mazuri sana. Na alipovuna akasema now kwa moyo wake alikuwa na mipango. He had this kind of thought. Akasema sasa ni wakati wangu nikaweze kukula na kustarehe nikiwekelea miguu juu. Na kubabika sasa. Bwana asifiwe. Ababike, akule na roho yake ifurahie. Lakini guess what? Here's what God says to this man. You fool man, you foolish, your heart is needed today. Bwana asifiwe. Roho yako inahitajika mbinguni leo. Na sasa sijui kama ilienda mbinguni, I don't know. The Bible never said anything. Bwana asifiwe. Sasa nakuuliza, na hiyo mali sasa ulikuwa nayo yenye unataka kupanua na kufanya kustarehe nayo itakuwa ya nani? Mwambie mwenzako, God approves all plans. Hallelujah. Na kama ni yeye ana approve, kama ni yeye anathibitisha, je, mbona tusimkabidhi? Mbona? Hallelujah. Last time bwana kaka Mieso, wakati tulikuwa hapa katika maombi ya Friday, umefanya vizuri sana, umeelezea. No, you've announced that. Tulikuwa tunaomba Mungu atupatie wafanyakazi katika nyumba ya Bwana, wale ambao tulikuwa nao hapa. Na ulipoint, you quoted that verse when you were in prayers. Ukasema kwamba wafanyakazi ni wachache sana, lakini kazi ni mingi, ama shamba la Bwana mavuno ni mengi. Praise the name of the Lord. And we prayed. So I think this coming Friday tutakuwa hapa, najua mtakuwa pia ninyi mtajiunga nasi, tukuje tumshukuru Bwana kwa sababu ametuletea wafanyakazi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nafurahia Bwana. Amen. Ukimkabidhi Bwana mawazo yako na mipango yako, ataithibitisha. Neno la Bwana lipewe sifa.
Lakini ukianza kufanya mambo kwa kifua kama Yona, God will never approve your plan. Hallelujah. Ukianza kujitembeza na miguu yako, God will never approve your plan. Your thought will never be approved. Hallelujah. So if you are here, una kitu unafanyanga kazi katika nyumba ya Bwana. Mtumishi wa Bwana amesema kama wewe ni mwimbaji na kikundi cha uimbaji. Kama wewe ni usher, wewe hiyo ndio unafanya vizuri. Do it. Panga watu katika nyumba ya Bwana. Kama ni mwalimu mhubiri, kama huyu kijana, na wewe nataka uone pastor leo, siende kabla hujaona Pastor Dogo. Amen. Mike, pigeni Mike makofi mazuri. Yes, Mike atakuwa wanasaidiana na pastor kufunza na kuongoza ibada. Kaka Miheso, muonyeshe huyu jamaa kuongoza hapa ibada. Praise the name of the Lord. Amen. Huyu jamaa anajua vile, anajua kazi ya Bwana vile ambayo inafanyika, na sisi pia tunajua penye kile ambacho unafanya katika nyumba ya Bwana. God will approve your plans because of that. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mimi sina la ziada ila kusema ya kwamba kila jambo ambalo uko nalo julishe Bwana. Hallelujah. Kila ambacho unataka kufanya, just acknowledge God. Praise and worship. Hallelujah. Acknowledge God, because before you do anything, you need to start a new business. Just commit that before the Lord. Hallelujah. You want to start a journey, commit that before the Lord. Mjulishe Bwana mipango yako jinsi ilivyo. Tusimame kwa miguu yetu. Kuna mipango mingi ambayo umeweka. Kuna mawazo mengi ambayo umekuwa nayo, lakini hayajawahi timia. Pengine ni kwa sababu you never involve God. Haukumjulisha Bwana, haukumhusisha Bwana katika mipango yako. Nataka dakika moja hii ambao ukaweze kwenda mbele za Bwana, ukamjulisha Bwana mipango yako ilivyo. Mwambie Bwana, sikujua ya kwamba ninahitaji nikakubali nikakupe jinsi ambavyo nataka kufanya na mawazo yangu jinsi yalivyo, lakini siku ya leo umenifanya nijue. Pengine kwa nini umekuwa ukiombea jambo na hadi wa leo ni miaka 3 au miaka 5, miaka 10 imeisha, lakini bado haijatimia. You never involve God. For the Bible says in the Proverbs chapter number 16 and verse 8 there, verse 3 there, verse 3, verse 4. Biblia inasema kwamba mkabidhi Bwana. Mkabidhi Bwana. Tupewe wimbo moja wa kuabudu Bwana tunapoenda mbele za Bwana. Nimekubali Bwana ukaweze kutawala maisha yangu Jehova. Mwambie tu Bwana, nimekubali ukaweze kunitawala, mipango yangu ukatawale. Nimegundua ni kwa nini sijawahi timiziwa my peace of thought. I have come to know. I've come to my realization.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Fungua kinywa chako tu mbele za Bwana. Kuna mambo ambayo umekuwa ukiomba.
Nimekubali Bwana,
Pengine umekuwa ukiombea mume wako aokoke,
kubali Bwana, nimekubali Bwana,
lakini Mungu anapochunguza moyo wako anaona unataka.
Kinywa chako mwambie Bwana. Mwambie Bwana tunisaidie. Just take a moment and speak before the Lord. God will approve your thoughts. Mungu atathibitisha mawazo yako. Atathibitisha mawazo yako. Kama alithibitisha mawazo ya Musa, akathibitisha mawazo ya mtumishi wake, aweza kuthibitisha mawazo yako. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, hallelujah. I bless your name. Let's pray before the Lord. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako na ujumbe ambao umetufunza adhuhuri ya siku ya leo. Baba, mawazo yetu Bwana, tunaomba ukaweze akadhibitike mbele zako, ukaweze Bwana kusawazisha na kupitisha mawazo yetu kama vile ambavyo tulivyopanga. Maana Mungu wa majeshi, kuanzia saa hii na kuanzia leo tumeyakabidhi yote mikononi mwako. Neno lako limetuambia kwamba na tuombapo tuseme ya kwamba mapenzi yako yatimie. Mfalme, tumekuwa tukiomit this kind of prayers and these words before you, that your will may be done here on earth as it is in heaven. Our God, ni sawa tuko na mipango, ni sawa tuko na mawazo, ni sawa tuko na mipangilio katika mioyoni mwetu, lakini Bwana tunaomba mapenzi yako yatimie na jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu. Wengine wana mipango ya kufungua biashara kubwa. Bwana, naomba ukathibitishe mawazo yao na penzi lako Baba zaidi likatimie katika jina la Yesu. Wengine Bwana wana mipango ya kwenda katika kazi zingine Mfalme, ila Bwana penzi lako likatimie katika jina la Yesu. Wengine tuna mipango ya kuhubiri Injili, wengine tuna mipango ya kufungua makanisa, wengine tuna mipango ya kwenda kuhubiri katika nchi zingine, lakini tunaomba ukaweze kuyathibitisha mawazo yetu na mipango yetu ikathibitike mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana, ulikuwa mwanzo na kielelezo chema cha maombi. Ulipoomba kikombe cha mateso kikaondolewe kwako, ila Bwana kile ambacho ulimalizia na kusema sio kama vile ambavyo nipendavyo, bali penzi lako likatimie. Wengine waliomba magari zikasababisha vifo vyao. Wengine waliomba wapewe ujuzi wa hali ya juu, Baba, katika ule ujuzi ukasababisha mwisho wao. Mfalme, tunaomba ukathibitishe mawazo yetu katika jina la Yesu. Siku ya leo tunayo mipango mingi, lakini Bwana tunaomba ukaichunguze Baba, penzi lako likatimie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba na kushukuru. May God fulfill and approve your thoughts and your plans in the name of Jesus. I know you have so many plans in your life. I know you have so many thoughts in your life. But may God approve your plans and thoughts in the name of Jesus. If I may, I would say a big amen. I will clap for Jesus. Hallelujah. Pengine uko pale ungependa kuokoka. Mimi hupenda nisipitie nisi mtu nafasi hii. Ungependa kuokoka, haujawahi okoka na ungependa kuokoka. Inua tu mkono wako tuombe na wewe. Na Yesu mwana wa Mungu mwenye kuokoa na mwenye kusamehe dhambi atakusamehe. God bless you.
You alone
Mungu awapende mema na wabariki sana. Hallelujah.